Mchungaji agawa vyeti. Kanisa ladumisha upendo na amani. Yasikitisha kwa waumini wasiofika kanisani. Zawadi ya zua kizaazaa kanisani. Waumini pamoja na watoto wa Sunday School wa Amani Nyabulogoya wamshukuru. Mwanahabari anaripoti yaliyojiri katika gazeti la leo, yaliyoandikwa katika michezo siku ya leo. Habari kamili. Waumini wa AIC Nyabulogoya waamua kumshukuru Mungu baada ya kuvushwa mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025 kama inavyoripotiwa na mwanahabari wetu.
Shukrani hizi zimeambatana na pongezi kwa mchungaji wa kanisa la Amani Nyabulogoya kwa siku hii ya tarehe 9 mwezi wa pili, siku ambayo haijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa kanisa hili. Ni mimi mwanaripoti wako nikiripoti katika mtaa wa kanisani, Elida Musa wa England FM.
Asante sana. Asante sana kwa taarifa ya habari nzuri. Waumini wajipongeza kwa shangwe na nderemo kama anavyoripoti mwanahabari wetu.
Sherehe hizi zikiongozwa na baba mchungaji. Sherehe hizi zikiongozwa na baba mchungaji kumshukuru Mungu na kumpongeza baraza lote, idara zote pamoja na waumini wote kwa kuendeleza kanisa lao kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 6 mpaka wa 7, nao unasema, wakasaidiana kila mtu na wenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mpya. Seremala akatia moyo mfua dhahabu, naye akiilainisha kwa nyundo, akihimiza yule apigaye fuawe, akiisifia kazi yake ya kuunda, naye akisema ni kazi njema, akiikazia kwa misumari ili isitikisike.
Asante.
Nikiripoti kutoka mtaa wa Mlingwa, ni mimi Junior.
Asante. Mchungaji agawa vyeti kama anavyoripoti mwanahabari wetu.
Pongezi hizi zimeambatana na upokeaji wa vyeti kwa viongozi wa kanisa, wahudumu na idara mbalimbali ili kuwatia moyo katika huduma ya Mungu. Nikiripoti kutoka hapa Nyabulogoya, mimi ni mwanahabari wako Mlisiana Andrea wa Radio Amani.
Kanisa ladumisha upendo na amani. Mwanahabari wetu anaripoti.
Waumini wa AIC Amani Nyabulogoya wadumisha upendo na umoja kwa kupeana zawadi mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa kanisani, ni mimi mwanahabari wako Asnat Abel wa Radio Amani.
Yasikitisha kwa waumini wasiofika kanisani kama anavyoripoti mwanahabari wetu.
Baadhi ya waumini wasiofika kanisani siku ya Jumapili washangazwa kuona sherehe zikiendelea hapa kanisani na kuamua kukimbilia kituo cha polisi wakidai kuwa ibada hizo zimebadilishwa. Inspekta Matokogoro akifanya mahojiano na mchungaji alikuwa na haya ya kusema: leo ni siku ya kumshukuru Mungu na kupongezana sisi kwa sisi. Nikiripoti kutoka hapa Amani Nyabulogoya, mimi Mlisiana Andrea wa Radio Amani.
Zawadi za zua kizaa kanisani kama anavyoripoti mwanahabari wetu.
Haya yametokea leo katika kanisa la AIC Amani wakati wa kupeana zawadi. Marafiki hawa baada ya rafiki yake kumpa zawadi kubwa na nono na rafiki yake kumpa zawadi ya pipi ya shilingi 100. Nikiripoti kutoka hapa AIC Amani, mimi ni Elia Lucas wa Amani Radio.
Mwalimu pamoja na watoto wa Sunday School na wa Amani Nyabulogoya wamshukuru. Mwanahabari wetu anaripoti.
Mwalimu mwandamizi wa Amani Nyabulogoya anasema anamshukuru Mungu, mchungaji na baraza lake, idara ya ujenzi na waumini wote kwa kuwajengea watoto darasa kwa ajili ya kujifunzia masomo yao. Mwalimu huyo anaongezea kwa kusema kwa sasa bado wana uhitaji wa madarasa mawili kulingana na watoto hao wanavyosoma kwa marika tofauti tofauti. Nikiripoti kutoka hapa Amani Nyabulogoya, ni mimi mwanahabari wako Asnati wa Abel wa Radio Amani.
Gazeti la leo lenye udaku kama mwanahabari wetu anavyoripoti.
Mkononi mwangu nimeshikilia gazeti la mkononi mwangu nimeshika gazeti la leo la tarehe 9 mwezi wa pili 2025 la Amani Nyabulogoya. Mkononi mwangu nimeshikilia gazeti la leo la tarehe 9 mwezi wa pili 2025 la Amani Nyabulogoya. Mkononi mwangu nimeshikilia gazeti la leo la tarehe 9 mwezi wa pili 2025 la Amani Nyabulogoya. Gazeti picha iliyopamba gazeti hii ni picha ya Edith Mdogo, wageni wa chama serikalini serikali kuu.
Yaliyoandikwa katika michezo siku ya leo kama mwanahabari wetu anavyoripoti.
Basi tuongeze makofi na vigelegele. Asante sana Mheshimiwa diwani wetu wa kata yetu ya Nyegezi, ibada ya leo ni ya furaha, ni ya kuondoa stresi ili watu wawe na amani. Kwa hiyo niombe pia kipindi hiki tungependa kuwakaribisha wageni wetu rasmi sasa.